Katika Kumbukumbu la Torati 28 nasoma Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Haleluya! Sasa msingi wa neno la Mungu, msingi ambayo unaweza ukatembea pamoja na Mungu, uwe na baraka za Mungu. Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Haleluya! Kwa nini? Kwa bidii. Hapa kwenda mbinguni natakiwa bidii. Hata kama ni wale watoto wanasoma shule, inatakiwa bidii. Haleluya! Na Biblia inasema wazi, Mungu hapa anazungumza vizuri kabisa na ni wazi kwamba kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yote. Haleluya! Kutunza na kuyafanya maagizo yote Mungu aliyoagiza. Kama Mungu ameagiza maombi, lazima uonekane kwa maombi. Haleluya! Kama Mungu ameagiza kutoa kama ni dhabihu, lazima uambatane na neno la Mungu. Haleluya! Kama Mungu ameagiza mambo ya upendo, lazima na wewe uambatane na neno la Mungu, tena kwa bidii, si ulale. Haleluya! Si usukumwe, si wote wote. Haleluya! Hapa ni kwa bidii, mpaka ukuwe na bidii ya kumtafuta Mungu. Kwa mfano, nataka nikupatie challenge. Kutoka umejua Mungu pengine ni miaka ngapi? Pengine ulimjua Mungu ukiwa na miaka 30. Haleluya! Na ukiwa na miaka 30, ujue hiyo miaka 30 ukiwa katika mambo yako hiyo ilioza, hakuna kitu. Haleluya! Na kama uko na miaka 30 kwa mfano, na umekaa kwa Mungu miaka 5, ujue sasa wewe ni kama mtoto wa Nasari. Hata mkai yako uko na hivyo. Haleluya! Manake bado hujajua hii mambo ya Mungu vizuri. Hata kukawangwa ni Mulungu ndeko manyani Mulungu wabanga kwa ukana na suko sana lededeshwa ni warumu. Koka kwa Mulungu sina kuledeshwa ni warumu kwa. Haleluya. Ona ledeshwa ni warumu. Hata azero ashunende kanisa ishwi nende fagia. Baruba ni makuku kubonya hata kwende fagia kazi. Haleluya. Sasa ndiposa nataka nikwambie nini? Kama uko kwa msingi, lazima Mungu atakuwa akizungumza na wewe. Kama Mungu amekuita ama amekutuma katika nyumba ya Mungu, Mungu atakushughulikia shida zako, lakini mradi ukae kwa bidii. Haleluya. Sasa watu wanataka kufanya kazi kama mchezo. Mambo ya Mungu si mchezo. Haleluya. Mambo ya Mungu si mchezo. Kama utagundua siri ya kwenda mbinguni kwamba hakuna mchezo. Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, si Mungu wetu. Ndio nataka nikutoe hapo. Si Mungu wa mzetu, ni Mungu wetu, ni Mungu wako. Mungu wako wewe. Kila Mtu ameandikwa jina lake pale katika kitabu cha uzima peke yake. Ndio sasa uweze kuelewa. Haleluya. Mungu wako si Mungu wangu, ni wako. Tena umsikize kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yote ile Mungu anaagiza. Kama ni kwa maombi, ukuwe namba moja. Haijalishi utaomba kiasi gani. Kama ni kufunga, uwe ni Mungu wako anataka ufunge. Haleluya. Tunaona shida ambayo iko katika kanisa la Mungu saa hii. Unasikia watu wanajumlisha kila nabe kidogo, kufunga malombi. Kudeka na malombi kama tukumrongo hiyo. Haleluya. Sasa unaona unaombeshwa Mungu ya wengi. Hao Mungu wa wengi. Hapa nasema Mungu wako kwa bidii tunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizaye leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ndugu kusikira asha kuna asha kwa benu mwana. Haleluya. Asha kwa benu mwana. Asha kwa Mungu. Hata area hiyo watu watajua kwamba hapo kuna mtu wa Mungu. Hata visekwichi watazungumziwa na Mungu usiku kwamba hapa kuna mtu wa Mungu. Haleluya. Kama utakubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, kama utakubali kusikia sauti ya Mungu kwa bidii. Hata ndio siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mwingine. Oh, mani bwana ndugu, ndio kuna kipawa. Acha chaona. Haleluya. Bele ndugu, mama nikamweleza, bele ndugu kipawa kwa chitangaza. Chatangazwa hiki. Haleluya. Nikampatia siri, nikamwambia hata mwanamke akiwa na mimba hatangazaji. Bado nao utangaza hiyo kama mwana hapa ni mwana wa rasmi. Hai hata dada fulani ushawakwela warasmi. Bwana wasitangaza. Si mimba inaonekana yenyewe. Na kama iko na kipawa, uko na kipawa. Wale watu ndio watasema kwamba ndugu fulani, uko na shida fulani, nenda kwa fulani. Uko na shida fulani, nenda kwa dada fulani. Ama Bwana Yesu sana. Hata hizi kama wale watu wanakulaga hoteli, hata waweze kusumbuana wengine, unajua hapa tunapika chapati, tunapika nzuri, tunafika na mafuta fulani. Hata watu wenyewe wanajua. Au na hapa, nenda hapo. Pale iko rahisi lakini wanaweka maji. Kula. Unapata? Sasa hapa Biblia Mungu anasema na kuagiza leo ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Hata sio utaweka matangazo. Haleluya. Hakuna hata utaweka matangazo. Matangazo inajitoa yenyewe. Haleluya. Sasa mapendo, cha muhimu ni tukue na bidii kwa Mungu. Kama ni Mungu amekuamsha usiku kuomba, hapana kusumbuka. Kwa sita kwa lala gala gala chebele na nani nigesha. Ndilo rasia nini? Lomba Mungu, tafuta Mungu kwa bidii. Mungu amekuamsha. Wewe si mgonjwa, Mungu amekuamsha, uombe Mungu. Mungu amekuamsha, ombea watoto. Mungu amekuamsha, ombea barabara, ombea mashule, ombea walimu, ombea watoto wa shule, ombea makoleji. Haleluya. Kwanza hii mwezi nataka watu waombe sana. Tafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Unajua madhabahu, mimi nazungumza mambo ya madhabahu. Sasa ndio zangu sasa sio anataja madhabahu. Wasaro si madhabahu. Mimi ninajua mambo ya madhabahu ndio inatesa watu.
Hivi watu walifunga na kuomba ili wapate sadaka za mwezi wa 4. Unanielewa? Na wako kusula ni Mulungu kulombe kwa dala lako dafungwa. Yeah. Nishirikosha kakula mangu nasikie chechafu mangu nani. Mungu amekuamsha. Bwana asifiwe sana. Mulungu akuhusira kulombe. Ukiomba hata dakika 10 Mungu atakufunulia kitu. Lakini sasa kazi yako ni kuwasama na kugaluka na kugaluka. Bwana anasema lazima umtafute kwa bidii.